Tunaendelea na mengi zaidi katika vidokezo vyetu, ni kwamba katika kaunti ya Kilifi imebainika kuwa wengi wa wakazi hawajitokezi kutafuta matibabu ya afya ya akili katika vituo vya afya licha ya kuwepo kwa wahudumu wa afya.
Naam, kulingana na wadau wa afya, idadi kubwa ya wanaoathirika na matatizo ya afya ya akili ni vijana, chanzo kikiwa matumizi ya mihadarati miongoni mwao.
Naam, Rob Liban na taarifa hiyo.
Ni katika hospitali ndogo ya Malindi hapa kaunti ya Kilifi ambapo kuna uhamasisho wa masuala ya afya ya akili. Umebainika kuwa idadi ndogo ya watu ambao wameathirika na afya ya akili hujitokeza kutafuta matibabu katika vituo vingi ya kaunti hii ya Kilifi.
Katika Kilifi County kuna wakati tuliweza kufanya analysis ya magonjwa ya afya ya kiakili, tulianzia kuanzia mwaka 2017 mpaka 2020 Disemba, tukaona kwamba wale watu ambao walionekana zaidi kuja katika hospitali na pengine ndio wale ambao walikuwa pengine wanatolewa katika streets kuletwa pale ni wale watu ambao walikuwa wana gonjwa la psychosis. Lakini katika takwimu za Kenya nzima tunaona kwamba swala kuu ambalo lina lead katika haya masuala ya afya ya kiakili ni depression. Sasa inamaanisha kwamba katika Kilifi County watu wengi walioko na msongo wa mawazo hawafiki katika kituo cha nini cha kupata afya yao, masuala yao wanakufa na misongo yao wapi? Kule nyanjani.
Nina furaha sana kutembelewa na madaktari ili kutupa sisi kutufahamisha mambo kuhusu akili. Kwa hivyo leo mimi nilipopata hii habari na kusomeshwa vizuri, nitahakikisha kule kwangu mtaani kwangu kwamba hata kama yuko ndani kule nyumba nijaribu kumtoa naye ili aje apate madawa.
Kulingana na wahudumu wa afya katika kaunti hii, imebainika kuwa vijana wengi ndio waathiriwa wa masuala ya afya ya akili kutokana na matumizi ya mihadarati. Kwa hivyo wanatakikana kujitokeza kutafuta matibabu ya afya ya akili.
Kweli vijana wameathirika zaidi kwa sababu ya vijana wana utumizi wa madawa ya kulevya, wana utumizi wa madrugs kama mabangi, kama mungokaa. Unaona percentage kubwa sana vijana ndio wameathirika katika hizo hali, na tutajaribu kuwasaidia kadri ya uwezo wetu vile sisi tumepitia mafunzo ili wapate kusaidika.
Jambo lingine ni mihadarati. Mihadarati twapigana nayo usiku na mchana, lakini hatufanyi nini? Haiishi. Vijana wetu, mtu anapopatana na mihadarati, basi hivyo anafanya nini? Anadidimia mpaka anapata swala la afya ya kiakili, changamoto ya afya ya kiakili, mpaka haizi akafanya nini? Haizi akajielewa tena. Na mambo mengine ambayo tunaona kwamba yanachangia sana kwa haya ni maisha, yale maisha ambayo tunayachagua wandani wetu, wale watu ambao tunaandamana nao, the peers, the peer groups, wao pia huchangia sana kuweza kutelekeza ama kuendeleza ili swala la afya ya kiakili katika hili jimbo la Kilifi.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.